Naitwa Jamila Abubakar. Wengi wamezoea kuniita Mama Drogba. Inapatikana maeneo ya Sabasaba. Maandamano sio mazuri kiujumla. Kwa maoni yangu mimi naomba tu watu waendelee na shughuli zao kama kawaida. Kwenye wafanyabiashara waendelee na biashara zao, kwa sababu maandamano yana athari. Inaweza katokea vurugu, kwa mfano kama mimi nauza matunda kando kando ya barabara hapa, kuna wafanyabiashara wa nyanya, vurugu inaweza katokea pia ikawa ni hasara kwa biashara zetu. Maana inapotokea purukushani mnaweza mkakimbia, ukajikuta hata unasahau kubeba mtoto, unakimbia, maana ile inakuwa ni vurugu. Na maandamano sio mara ya kwanza kuona, tushaona Zanzibar kule, tushagaona zile vurugu kama kuna maandamano ya kwenye uchaguzi. Kwa hiyo maandamano kiufupi tu kwamba sio mazuri.
Kwa jina naitwa Elias Rugwisha, mwenyekiti wa shirikisho la madereva bajaji mkoa wa Mwanza, bajaji za abiria.
Mtazamo wako ni upi kuhusu maandamano ya Chadema?
Mtazamo wangu mimi naweza nikawa tofauti kidogo na watu wa Chadema, sababu maandamano of course ni kikatiba, ni haki ya msingi, lakini kwa sasa kwa nchi ilivyo na namna ambavyo tunaendesha mambo yetu, sidhani kama yana tija. Hayana tija kwa sababu mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri, kuna usikilizwaji mkubwa, kuna uhuru wa kidemokrasia wa kuzungumza na serikali inayachukua mambo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sidhani kama yana tija na yanaweza yakabadilisha jambo lolote. Nafikiri waangalie namna nyingine ambayo wanaweza wakaifanya ili kuweza kupata na kutatua changamoto ambazo zinawakabili wao, wakihisi kwamba ni changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zinawaletea kero. Nafikiri wanafahamu rais wetu ni msikivu, ni mwelewa, na ndio maana ameruhusu uwanda wa kidemokrasia, ameruhusu uwanda wa watu kuweza kufanya kazi, watu kuzungumza kwa namna yoyote ile, watu kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa. Kwa wanaweza wakatafuta jukwaa la maliziano, jukwaa la mazungumzo, wakazungumza vizuri na Mheshimiwa Rais na vyama vyote vya upinzani pamoja na chama tawala ambacho kimeshika dola, ili waweze kutatua changamoto zao na maisha yaweze kwenda na amani iweze kutuliza. Lengo kubwa sisi kama Watanzania tunathamini amani ambayo tumeachiwa, tumeienzi kutoka kwa wazee wetu, waasisi wetu wa hii nchi. Kwa na mimi ninaamini pia wote kama Watanzania tuna jukumu la kuenzi amani hii.
Mimi kwa kweli kwangu mimi nilikuwa naipinga kwa sababu inaleta changamoto. Kwa mfano kama sisi wafanyabiashara, naona kwa mfano unaweza uka nanilii wakaleta hiyo maandamano sawa, wakakuta biashara yangu nimepanga hapa ikapitiwa, kwa hiyo inaleta athari. Kwa hiyo it means mimi nilikuwa na base sana kwamba hiyo nanilii wange cancel tu. Mimi nilikuwa naomba kwa ushauri wangu serikali ingetusaidia ikadhibiti hayo maandamano yasije, kwa sababu vijana wengi wana zile changamoto ya kufanyeje, ya kunanilii, yani ya ulimbukeni fulani hivi, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kama kwa mfano mimi nimefanya kitu fulani, ngoja mimi nifanye na mtu kama fulani alivyofanya. Kwa hiyo vijana kama vijana tuna changamoto zetu. Kwa hiyo it means mimi nilikuwa naomba serikali ingedhibiti huo uandamano.